Sisi, Mheshimiwa Meja Godana ni gavana wa Tana River. Na Mheshimiwa Meja Godana ametenga na kukandamiza jamii ya wafugaji. Na venye ametutenga na akakandamiza ilikuwa kwa sababu ya matakwa yetu ya kutoshikana. Leo tumeshikana, tumedegazette community land nne zake. Tunamtumia ujumbe kabla hatujawatoa kisheria hawa watu anawaleta pale barabarani awarudishe. Kama kwa mfano anasema anataka kusaidia waathirika wa mambo ya mafuriko, kilomita ngapi iko kati ya lami mpaka mtoni? Kwa nini asiwaondoe kilomita 2 kutoka mtoni awasettle? Kwa nini anakuja mpaka kwa lami? Sisi si wajinga. Sisi tunaona madhumuni yake kuanzia number 1 ni ardhi mpaka number 10 ni ardhi. Na tunamtumia ujumbe ya mapema ya kwamba brigedia ya Irdida na Baretumo wanakukujia, kabla hawajakufikia, rudisha watu wako mahali walikotoka. Hatutaki mchezo. Sisi tumesema madhumuni yetu ya kwanza na ya mwisho ni watu wetu. Chochote ambaye kinahusu watu wetu, tutasimama pamoja na tutahakikisha tumepata haki yetu. Ya mwisho, nikimalizia, nataka kusema ya kwamba ndugu zetu wachache ambao wanaona Irdida na Bareituma hawawezi bebeka, tafadhalini, the earlier you join the bus, the better. Tunawakaribisha kila mmoja wetu akuwe pamoja na sisi. Kwa hivyo, inshallah, hii ni serikali. Ndugu zetu County Assembly, Mheshimiwa Majority Leader, nataka unisikize. Mimi nataka kuwatuma wananchi wetu wakiwa shahidi. Nyinyi ndio oversight authority ya Meja Godana. Anatumia vipenge gani kupatia allotment letter kwa watu along the road? Iteni katibu wa ardhi na waziri, muinvestigate hii kitu na msimamishe hii maneno. Muko, tumewachagua kwa nini? Tafadhalini, hatuwezi kuwaeleza kazi yenu, mnajua. Amkeni, tunawaambia tu amkeni. Amkeni kama wawakilishi wetu, tumieni sheria. Hii maneno tumalize. Sawa sawa? Kwa hayo mengi na machache, poleni kama nimechukua muda mrefu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.